Hebu nione wale wamepata chapa, nione kwa mkono. Ala. Ala. All of you have got your money already. Let me see again those who have gotten their monies. Wow, great. I have my sister here. Hello, how are you, my dear?
Hello, ndio.
Habari yako? Very good. Unaitwa nani?
Esha Machuyu.
Aisha. How are you, Aisha?
Esha.
Eh?
Esha.
Aisha. Hello. How are you? Eh? Yes. So you came, umekuja na huyu mrembo. Eh.
Huyu ndo amenifanya nilikuwa na ujauzito ile time ambayo nimeapply hiyo Nyota.
Oh, wakati uliapply Nyota ulikuwa umembeba.
Tena nilikuwa na changamoto.
Ehe.
Sasa nilikuwa tu nikikaa tu nyumbani, kuna besti yangu hapa ameniambia kuna nini unaweza apply 254, kuna program yenye inaendelea.
Nikusaidie kumshika, naona anakusumbua. Haya. Ehe.
Sasa nika apply, hiyo ilikuwa mwezi wa 3 mwaka jana.
Ndio. Yes.
Kisha nilivyo apply na kakaa, nikaona nikaletwa ward, nika apply. Baada ya hapo nikaona nimeletwa message niende kwa DCC hapo Minjila kwa verification.
Okay. Minjila.
Hapo nishamzaa huyu.
Okay. Ehe.
Nimejifungua, nikaenda hapo nikasaidika haraka kwa ajili ya mtoto, mtoto alikuwa mchanga.
Ehe.
Then after hapo nikatumana tena message niende training ya siku 4.
Okay.
Huyu mtoto alikuwa na miezi 3 hiyo time ya training.
Ndio. Ndio.
Na tena tukakaa baada ya miezi 3 mengine, sasa yuko na miezi 6.
Yes.
Ndo tukaletwa hiyo program ya kuja huku.
Yes. Okay. So ulienda training?
Lakini ya siku 4.
Ehe.
Kuanzia 26 mpaka 29.
Okay. So unapanga kufanya biashara gani na hii pesa?
Hiyo time pia nilikuwa mjamzito, nilianza nini biashara ya viatu, lakini nilianza na capital ndogo ya 5000. Tena sikuwa na sijui mahali ya kuimport huko Nairobi, nilikuwa nikituma na watu. Changamoto zikanizidia, hiyo biashara ikaanguka.
Okay. Ulikuwa umeanza na 5000 ya flat shoes za wanawake.
Ya flat shoes, sandals za wanawake.
Ehe.
Ikafeli. Kisha
Sasa kuna mjamaa anasema hii 22,000 ni chache.
si chache, hiyo ni mingi. Hasa kabla tukuje huku leo inge hiyo pesa nilipata 22,000 hii mwezi wa pili. Nikaanza programu ya samaki kutoa huko Mpeketoni, Madfish.
Yes.
Lakini changamoto zenye nilikuwa nazo, sina fridge, sina kula. Na hizo samaki ni nzuri kuzi.
So unapanga kutumia hii pesa kufanya aje?
Hii 22,000 na panga kununua nazo kula, nataka fridge na naona bado ni kidogo still.
Unataka fridge.
Sasa ilikuwa nataka kumuona Waziri Ali Hassan Joho.
Ali Hassan Joho hapa
Nataka fridge, nataka na kula.
akupange.
Sababu jana niliacha samaki zangu ziliharibikia huko Minjila nikija huku kwa hii program.
Ehe. Hassan Joho uko na mteja hapa. Anasema hiyo mpango umesema ya barafu na hiyo ingine anataka kujua itaendelea vipi.
Na fridge na kula. Na hiyo ni jana nishapata loss huko Minjila. Sababu mzigo umefika na gari tumeingia kwa gari.
Bas, utaongea na huyu muungwana baadaye. Bas. Aisha, utatoka na Hassan Joho hapa upambane na yeye.
Nitashukuru sana, nitafurahia.
Haya, asante sana. Huyu mrembo anaitwa nani?
Fahima Martina.
Fahima.
Fahima Martina.
Wewe unanichuna masikio kwa sababu gani wewe? Haya. Huyu Fahima, asante sana Fahima, lakini wache kusumbua mama, sio? Haya, haya.
Shukran.
Very good. Asante sana. Haya, niko na muungwana hapa. Boss. Aje bwana? Vipi?
Safi.
Aha, pole. Gari yako loki gari ndio isi.
Sawa, nimeelewa.
Unaitwa nani boss?
Naitwa Daniel Mshana.
Aha. Daniel.
Daniel.
Okay, sema Daniel.
Niko vizuri, nashukuru kwa kupokea.
Aha. Wewe uli apply? Uli apply?
Nimeli apply.
Oh, pesa imeingia?
Na pesa iko tayari kwa mfuko.
Hebu nione. Aha.
Very good. Naona pesa zimeingia. So unasema Daniel?
Daniel.
Daniel.
Eh.
So Daniel, unapanga vipi kufanya biashara gani?
Sasa hii napangia kufanya biashara, kuendeleza biashara yangu pale sokoni.
Uko na biashara tayari?
Niko na biashara ndogo tu Eh.
pale sokoni. Saa hizi capital yako ni
Ah, iko nyumbani kwanza sasa. Sasa nilikuwa nafanya biashara yangu hapo kwa nyumbani, hapo mtaani yani.
Okay.
Ila sasa hizi venye nimepata hii nitaenda kutoka nje, nitafute duka huko nje nifungue biashara, hata kama kuuza botiki ya kuuza nguo hapo. Kidogo tu mtumba huu.
Oh, ya mtumba.
Eh.
Very good.
Ndio.
So saa hizi biashara yako ni ya kama pesa ngapi?
Biashara yangu ambayo nilianza nayo ni ya kama 6,000 hapo.
6,000.
Eh.
So uko na 22,000.
Sasa na 22 hapa.
Uko na pesa katika savings 3,000.
Eh, iko.
Ukianzisha, ukisukuma hiyo biashara yako ikisonga songa, tutakuja tena tukufundishe, tukuongezee 25,000 ingine.
Ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Lakini utafanya bidii.
Ah, kabisa.
Unafanyia hiyo biashara yako wapi? Unasema ulikuwa unafanya kwa mtaa.
Eh, hapo nyumbani.
Lakini saa hizi unataka kutafuta mahali pa kuuza.
Natafuta mahali pa kuuza, ndio. Eh.
Asante sana. So do you know the kind of business, biashara gani?
Nitaingia tu hapo Kongowea nitafute kamera kalikali za mtumba. Nilete mtaani niuzie mtaani. Ndio.
Very good. Uko na msaidizi, mtu mwenye ataweza kukusaidia?
Msaidizi niko naye. Eh.
Very good. Haya, tupigie Daniel makofi. Ako na mpango huyu bwana. Asante sana, nakutakia heri, eh? My very best wishes, Daniel. Basi nafikiri tumefika tamati, si ndio? Wacha niulize tena, wangapi wamepata pesa zao? Bas. Now you know this is not a scam, right? Now everybody confirms it's not a scam. Are we together? So each and every one of you must be responsible. We are not leaving you here. We are going to work with you. We are going to mentor you. We are going to support you until your business stabilizes as we go into the future. Please tell your colleagues, your friends, your village mates, your people from your neighborhood, tell them to go back to *254#. We have the On the Job Experience program. We have the recognition of prior learning program. We will have eventually the program on access to government procurement opportunities. We want them to participate because we want to support more young people. Are we together? And all these programs, your religion doesn't matter, your tribe doesn't matter, your political affiliation doesn't matter. It only matters that you are a Kenyan young person who is deserving. And that is the only requirement of you. So kila mmoja wenu mjipange na sote tutaendelea pamoja. Watu wa Pwani hoye! Vijana hoye!